Now, transport and business activities at Kimwanga Trading Center along the Kanduyi-Malaba Highway were disrupted after residents staged demonstrations condemning the removal of Bumula MP Jack Wamboka from his position as chair of the National Assembly's Investment Committee. The residents lit fires on the highway and carried placards claiming the move was politically motivated and linked to his stance in defending citizens against alleged injustices by the government. They have vowed to continue supporting their MP until what they term as the truth behind his removal is established.
Katika dunia hii ukinunua ng'ombe uiweke kwa laini ilime ianze kuhara, inapelekwanga kwa kaburi, lakini hii ng'ombe yetu yenye nalima mzuri ndio wanataka kuitoa.
Wakati Mheshimiwa Rais amechukua uongozi, ameshtumu sekta yetu ya potapota na kupandisha mafuta. Tunashtumu hilo tendo ambayo limefanyiwa jana kwa bunge, na tunaomba Mheshimiwa Wetangula awachane na Wamboka wetu.
Sisi kama Wanakenya tunataka serikali ishinde Wanakenya. Hii serikali kitu ya kwanza ilituhakikisha ya kwamba potapota hasa kama sisi hatutakuwa tunalipa ushuru, mafuta itakuwa imerudisha chini. Lakini sasa hii Wetangula na kamati yake wanashirikiana, wanapandisha mafuta.
National government imefukuza Jack Wanami Wamboka, our MP, kutoka kwa nini zote, kamati zote za bunge. Hastahili kusimamia kamati yoyote. Tunauliza ya kwamba Wanabumula tumekosea wapi? Wanabumula nani atatutetea? Wanabumula tutakaa wapi? Tukijaribu kuuliza, polisi wanakuja na risasi.
It is worth noting that the Member of Parliament is facing bribery allegations.